Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com na hii ni ripoti kutoka mkoani Kilimanjaro, na tumefika hapa kwenye ofisi za kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro Amoni Kakwale ili kupata uthibitisho wa hizi taarifa za askari aliyekuwa akifanya kazi Suma JKT anayefahamika kwa jina la Emmanuel Malya kufariki dunia kwa madai ya kuuawa na mwenzake kwenye lindo ambalo walikuwa wanalifanyia kazi hapa mkoani Kilimanjaro. Tutaingia ndani, tutazungumza naye na amekubali kutuelezea tukio lilivyokuwa na kukiri kweli tukio hilo lipo, na askari mwenzake ambaye anatuhumiwa kufanya tukio hilo amekimbia na jeshi la polisi bado linaendelea kumtafuta. Hizi ni ripoti za Ayo TV kutoka mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.
Ni kweli kwamba taarifa tulizipokea hapa tarehe 21 mwezi Juni mwaka 2021 majira ya saa 1:30 kutoka kwa mtoa taarifa ambaye ni Luteni Jeno ambaye ni luteni wa jeshi la wananchi aitwaye Kishe. Huyu ni mkuu wa kanda ya kaskazini wa Suma JKT. Huyu alitupa taarifa kwamba askari wake waliokuwa kazini katika eneo liitwalo Kiyungi Substation, ambapo substation hiyo inashughulika na mambo ya TANESCO, na hivyo wakiwa hawa askari kazini, kwa mujibu wa maelezo yake anasema askari walikuwa wameingia kazini watu wawili, mmoja akiwa na silaha aina ya pump action shotgun ambao walikuwa anaitumia katika ulinzi. Lakini alfajiri hiyo yeye huyu mtoa taarifa alipata taarifa kwamba kuna askari wake mmoja alikuwa amepoteza uhai. Baada ya jeshi la polisi kupata hizo taarifa za awali, kwa haraka tulifika kwenye eneo la tukio, na kweli baada ya kufika hapo tulikuta mwili wa marehemu aitwaye Emmanuel Constantine Malya. Huyu ni Mchaga mwenye umri wa miaka 25 na ni mkazi wa New Land iliyoko huko Kiyungi, ambapo alikuwa mwili wake umelala kifudifudi, lakini ukiwa na majeraha ya kupigwa risasi. Lakini pembeni yake pia tulikuta silaha hiyo aina ya pump action shotgun ambayo ilikuwa pembeni mwa huo mwili. Lakini pia katika uchunguzi wa awali tulibaini kwamba mwili huo ulikuwa na majeraha mgongoni, kuonesha kwamba ni kweli kwamba mwili huo ulikuwa umepigwa risasi. Lakini uthibitisho zaidi tuliupata baada ya eneo la tukio kuokota maganda ya silaha ambayo ilikuwa ni ya kutoka kwenye hiyo silaha aina ya pump action shotgun. Kwa hiyo baada ya ufuatiliaji wa awali tulibaini ya kwamba mlinzi huyo au marehemu huyo alikuwa na mwenzake ambaye alikimbia kutoka kwenye eneo la tukio, na hivyo jeshi la polisi linaendelea kumsaka ili kujua yuko wapi. Lakini pia bado jeshi la polisi linaendelea na kazi ya kutafuta sasa kwamba nini chanzo cha kuuana hao askari au kupigwa askari huyo risasi. Maana kama navyosema walikuwa kazini wawili na mmoja amefariki, lakini huyo wa pili ametoroka. Kwa hiyo jeshi la polisi lina kazi za aina mbili. Kwanza kumpata huyo aliyekuwa kazini ambaye ametoroka, lakini pia kupata nini chanzo cha kupigwa kwake risasi na hasa silaha ambayo pia ye mwenyewe ndiye aliyekuwa anayo. Tumepata tu taarifa kwamba walikuwa walinzi wawili na mmoja ambaye kama anavyosema amekimbia. Lakini kama ilivyo desturi ya jeshi la polisi inatafuta sasa nini kiini cha yeye kuuliwa na huyo mlinzi mwenzake. Naamini kwamba tukishamkamata huyo aliyeshiriki katika mauaji hayo, huenda tunaweza tukapata pia kilikuwa chanzo gani cha mpaka kufikia kumpiga risasi mwenzake.